حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقاب. وبعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa hivi leo ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 1444 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Makka kuelekea Madina. Bila shaka mbele yetu ikiwa tumebakisha siku 108 kwa ajili ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuudiriki huo mwezi ambao ni mwezi adhim. Ikhwata al-amajid, ndugu katika iman, baada ya huo utangulizi mfupi, tukiendelea na ule muhadhara wetu wa kila mwezi, leo anwani ya muhadhara wetu wa leo ni kwamba azawaju sunnatul anbiya. Azawaju sunnatul anbiya, kuoa ni sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-amajid, swala zima la kuoa, mwanaume kuoa au mwanamke kuoleka, swala hili na jambo hili ni jambo ambalo ni swala ambalo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wenye kulifanyia kazi. Haya maneno yanathibitishwa kwenye Qur'an na vile vile pia kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukitizama ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Walaqad arsalna rusulan min qablika, bila shaka tuliwatuma mitume wengi kabla yako wewe Muhammad, na hao mitume ambao tuliwatuma ja'alna lahum azwajan wa dhurriya, Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya mitume wale wakawa ni wenye kuwa na wake. Vile vile pia Allah akawajalia wale mitume vizazi, watoto yani. Ina maana mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliwafanya wakawa ni wenye kuoa, na vile vile pia baada ya mitume wale kuoa, Allah akawajalia wale mitume wakawa ni wenye kupata watoto. Na hii bila shaka ni kuonyesha ya kwamba Swala zima la kuoa ni sunnatul anbiya, ni sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hiyo nilotangulia kuisoma ipo kwenye suratu Ra'd, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Na ukitizama kwenye suratul An'am, kwenye sura ile zipo aya ambazo zimetaja mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kadhaa, karibia mitume 18. Na mitume wale baada yao kutajwa, Allah akasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza. Ulaika alladhina hada Allah, mitume wale ndio mitume ambao waliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fabihudahum iqtadi, kwa kupitia uongofu wao shikamana nao, ufuate yale mapito yao waliokuwa wakifanya, namna walivyokuwa wakipita pita mapito kama ya kwao. Na bila shaka tumeona kwenye aya iliyotangulia ya kwamba miongoni mwa sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala zima la nini? La azawaju wa nikah. Nikah, kuoa, ni miongoni mwa sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana vile vile pia ukisoma suratu Rum, Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aya zake na ishara zake ni nyingi, na miongoni mwayo an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutuumbia sisi wanaume wenzetu waliotokamana na sisi wenyewe, kisha akasema litaskunu ilaiha, ili muwe ni wenye kupata utulivu kwa hao wenzenu ambao mumeumbiwa enyi wanaume. Litaskunu ilaiha, ili muwe ni wenye kupata utulivu kwa wanawake wale. Na hii ni kuonyesha kwamba mwanamke ni kitulizo cha mume wake. Bila shaka mwanaume pale ambapo anaporuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumpata mke ambaye ni mke mwema, bila shaka mwanamke yule anakuwa ni kitulizo cha mumewe. Maanake Allah kisha sema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Na hii vile vile pia ni kuonyesha ya kwamba lau kama mwanaume atakuwa ameoa lakini yule mwanamke hampi utulivu mume wake, bila shaka mwanamke yule atakuwa ile sifa ya yeye kuwa mwanamke itakuwa imempotea, imemtoweka. Manake mwanamke anatakiwa awe ni kitulizo juu ya mume wake kama alivyosema Allah. Na vile vile pia ukisoma kwenye tarikh ya historia, masahaba wanasimulia Ibn Mas'ud, sahaba mtukufu Ibn Mas'ud pamoja na Ibn Abbas wanasimulia kwamba pale ambapo Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kulipita muda fulani Nabii Allah Adam akawa anajihisi upweke, yani alikuwa ana istihash fulani, upweke.
Huko peponi. Kisha kukapita muda fulani, Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam akiwa usingizini, Allah akachukua ubavu wake moja, ubavu wa Nabii Allah Adam. Baadhi ya wanavyuoni wanasema ni ubavu wa upande wa kulia, wengine wakisema ni ubavu wa upande wa kushoto. Yani limradi kulichukuliwa ubavu moja wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Na kwenye hadithi ambayo ni sahih iliyoko kwenye Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Kwa hiyo Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam baada ya kuwa yuko usingizini, ubavu wake moja ulichukuliwa, akaumbwa mama yetu Hawa. Baada ya kuumbwa mama yetu Hawa, Adam alipozinduka kutoka usingizini, tahamaki akitizama pembeni, anaona kuna mtu kama yeye, binadamu mwenzake, lakini upande wa pili mbona hafanani na yeye? Kwanza akitizama ni mwanadamu, lakini pili mbona hawafanani? Kwa Nabii Allah Adam akamuuliza yule mwanamama, man anti, wewe ni nani? Mama yule akasema, ana Hawa khuliqtu min dhil'ik, mimi ni Hawa, nimeumbwa kupitia ubavu wako. Akamuuliza Adam alayhi salatu wassalam, uliza mama yetu Hawa, limadha khuliqti, kwa nini umeumbwa? Mama yetu Hawa akajibu kwa kusema, khuliqtu litaskuna ilayya, khuliqtu litaskuna ilayya, nimeumbwa ili uwe ni mwenye kupata utulivu kwangu mimi. Na hii ni kuonyesha ya kwamba mwanamke ni kitulizo cha mume wake, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia kutokana na sisi wenyewe azwajan, wenzetu, wenzi wetu, na akasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake ambao tumekuumbieni. Na wanasema baada ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam kumuuliza mama yetu Hawa maswali yale, baadaye malaika wakaendelea kumuuliza baadhi ya maswali Nabii Allah Adam, wakimuuliza atuhibbuha, hivi unampenda huyu? Pale pale Adam akasema naam, uhibbuha, nampenda. Na vile vile wanasema wanavyoni, Adam alayhi salatu wassalam akaulizwa na malaika, kwa nini huyu ameitwa Hawa? Pale pale akajibu ameitwa Hawa liannaha khuliqat min kainin hayyin, ameitwa Hawa manake ameumbwa kutokana na kitu ambacho kiko hai. Ndio maana akaitwa nani? Ndio maana akaitwa Hawa. Vile vile wanavyuoni wanasema pale ambapo ubavu wa Adam alayhi salatu wassalam ulipochukuliwa ubavu wake moja akaumbwa mama yetu Hawa, Adam alayhi salatu wassalam hakuhisi maumivu yoyote. Na wanasema wanawavyoni, lau kama Adam angehisi maumivu kipindi ambapo ubavu wake ulichukuliwa akaumbwa mama yetu Hawa, lau kama angelihisi maumivu, bila shaka isingetokea duniani mwanaume yeyote yule kumhurumia mwanamke. Na walillahi alhamd, wanaume wana huruma kubwa sana kwa wake zao, na ndivyo inavyotakiwa. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameyahimiza pale aliposema khairukum khairukum li ahlihi, ya kwamba mbora wenu enyi wanaume ni yule ambaye anapokuwa na wakeze na wake zake au na mkewe ni mbora kwa mkewe au kwa wakeze. Pale utakapomkuta mwanaume Anapokuwa nyumbani kwake ni mtu mzuri, anaamiliana na mkewe vizuri, bila shaka ujue mwanaume ule ni bora kwa marafiki wenzake wa kiume, manake upande wa mkewe yuko vizuri. Khairukum khairukum li ahlihi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Kwa ina maana lau kama itatokea mwanamke fulani mumewe hapati utulivu kutokana na mwanamke yule, bila shaka yule mwanamke atakuwa ni shetani, wala hatokuwa ni mke sahihi, bali ni shetani. Manake shetani ndiye ambaye haezi akalete utulivu kwa yeyote yule. Na hii ni kuonyesha kwamba mwanamke anapaswa asifike na sifa ya kumtuliza mume wake. Vile vile Allah anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumbia sisi wenzetu waliotokamana na sisi wenyewe, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatia akajalia baina ya sisi wanaume na hao wanawake mawadda, mawadda ambayo ni mapenzi, wa rahma, rahma ambayo ni nini? Ni huruma. Na hii ni kuonyesha kwamba wanandoa wanapaswa wahurumiane sana, wanandoa wanapaswa wapendane vizuri jinsi inavyotakiwa. Na ndio maana hadithi ambayo ni sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema lam yura fil mutahabaini mithlu nikah, au kama qala alayhi salatu wasalam, hakika hakujapata kuonekana jambo zuri kwa wale ambao wanaopendana kama vile kufunga ndoa. Yani wakiwa ndani ya ndoa bila shaka ndio mapenzi ya dhati, ndio mapenzi ya kweli kweli, tofauti na watu ambao wanadai ya kwamba wanapendana lakini hawamo kwenye maisha ya ndoa. Kule ni kutapeliana na kule ni mtu kula pesa za mwenzake, na wengi wa watu wanaliwa pesa zao kwa kudanganywa ya kwamba wanapendwa na wanawake, hali ya kuwa hawajawaoa wanawake wale. Matokeo yake sasa yule mwanamke anaendelea kula pesa za mwanaume fulani. Bila ambalo linapatikana baina ya wale wanaopendana wawili ni swala zima la kufunga ndoa, yani wawe kwenye mapenzi, mapenzi ambayo yanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana wafunge ndoa ya kisheria kisha waendelee kupendana kama alivyotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia, akaweka, akafanya baina ya nyie wanaume na hao wanawake mawadda ambaye ni mapenzi, wa rahma ambaye ni huruma. Na tizama vizuri kwenye aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kutaja mawadda, mapenzi. Manake mara nyingi mwanzo mwanzo pale watu wanapokuwa wameoana, mapenzi ndio yanakuwa yamejaa na ni mengi mno. Ndio maana Allah akaanza na nini? Na mawadda, na akamalizia wa rahma, na huruma. Manake huruma ndiyo inakuwa yenye kukita baina ya wanandoa wawili. Na wanawavyuoni wetu wanatuambia kadri ambavyo wanandoa wanavyozidi kuishi kwa pamoja ndivyo ambavyo mapenzi na huruma inaendelea kukita baina yao. Na ukitaka kuyafahamu haya vizuri, tizama talaka nyingi zinazotokea baina ya wanandoa ni wale ambao hawana ndoa ya muda mrefu. Ina maana yale mapenzi hayajakita vizuri, hasa ile huruma haijakita vizuri. Ndio maana unakuta talaka nyingi zinazojiri na kutokea ni watu ambao wameoana na miaka 5 hawana, yaani ndani ya mwaka moja au ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3 wameshatalikiana. Lakini ukiwakuta watu ambao Wameishi muda mrefu kwenye ndoa, miaka 10, 15 kuendelea, pale mara nyingi talaka, yani talaka kutokea pale ni mara chache mno, tofauti na pale mwanzo mwanzo. Kwa sababu gani? Manake kadri tunavyozidi kukita ndani ya maisha ya ndoa ndivyo ambavyo mapenzi na huruma inazidi kukita baina ya wanandoa wawili. Na vile vile pia ukitizama vizuri pia utakuta huruma kadri ya wanandoa wanavyozidi kuishi kwa pamoja ndivyo ambavyo huruma inazidi kukita na kuthibitika baina yao. Ukitaka kuyajua haya vizuri, tizama wale wazee wetu ambao ni watu wazima. Utamkuta babu yuko pamoja na bibi ambaye ni mkewe, na wako bado wanaishi pamoja. Bibi anajitahidi kadri awezavyo kumhudumia mume wake, pamoja kwamba wote ni watu wazima, lakini wako pamoja mashallah, na kila mmoja anamjali mwenzake, kila mmoja ana huruma na mwenzake, kila mmoja anampenda mwenzake. Ni nini? Ni ile huruma ya muda mrefu, manake wakikumbuka wametokea mbali mno. Yapo mengi ambayo wameyapitia kwenye maisha yao. Sasa ile huruma ambaye Allah amejalia baina yao, ndio utawakuta wazee wawili wale bado wako pamoja na kila moja anaendelea kuamiliana na mwenzake vizuri. Lakini ukirudi ukitizama masala mazima ya shahwa, pale shahwa tena kwa wazee wale hamna, lakini kwa kuwa mashaallah mapenzi na vile vile pia ile ambaye ni huruma imeshakita kwa muda mrefu, mashaallah, ndio maana utakuta wanaendelea kuwa pamoja kwa muda mrefu. Vile vile pia ukitaka kujua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako hili swala la watu kuoa, kama alivyosema Allah, wa min ayatihi, na miongoni mwa mambo yanayoonyesha ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake na miujiza yake, an khalaqa lakum min anfusikum, ambieni enyi wanaume wenzenu waliotokamana na nyie wenyewe. Tizama, mwanamke yule amezaliwa na mtu wa mbali, na wewe naye umezaliwa na mtu wa mbali, lakini siku ya siku mnakuja kuoana na yule mwanamke, hali ya kuwa yule mwanamke hajakuzoea katu na wewe haujamzoea katu. Kila mmoja amezaliwa kivyake, ameishi kivyake, lakini pale ambapo ndoa inapofungwa, ndoa inapofungishwa, mwanamke yule anapokuwa sasa kisha kuwa mkeo, automatic moja kwa moja yule mwanamke mapenzi yake sasa anakuelekezea wewe ambaye ni mume wake, hali ya kuwa kabla ya hapo mapenzi yake yalikuwa kwa baba yake, kwa kaka zake, kwa watu wake wa karibu, lakini yale mapenzi yaliyokuwa kule, bila shaka wewe ambaye ni mume wake sasa hivi unagawiwa sehemu kubwa katika mapenzi yale, bali yanakuwa ni yenye kupitiliza. Yaani unamkuta mwanamke ameshakupenda mashaallah, hali ya kuwa hamjazaliwa pamoja wala hamjakuwa pamoja, yeye amezaliwa mkoa mwingine, wewe umezaliwa mkoa mwingine, lakini siku ya siku kwa kuwa mumeoana tu, mapenzi na mawadda na rahma zote zinakuwa baina yenu tena vizuri sana. Hasa hii ni kuonyesha kwamba ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah akasema inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo mliotajiwa ndani yake kuna ayat, kuna ishara, kuna alama, kuna miujiza, kuna vitu vizito. Lakini ni kina nani wanaofahamu hivyo vitu vizito vilivyotajwa kwenye aya hizo? Ni kina nani? Liqaumin yatafakkarun, ni kwa wale watu ambao wenye kutafakari, wenye kuzingatia, wenye kuangalia mambo kwa undani wake, ndiyo wanaoenda kufaidika na habari hizo alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake. Ikhwata al-amajid, an-nikahu wazawaju sunnatul anbiya, kuoa nikah ni sunna ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwenye aya iliyotangulia ya kwamba Allah amesema mitume wote aliowatuma wengi wao Allah aliwafanya wakawa ni wenye kuoa, wakawa ni wenye kujenga kizazi, kujenga familia. Tukirudi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Zipo hadithi chungu nzima, hadithi ambazo amewahimiza watu wawe ni wenye kuoa. Hadithi ambayo ni sahihi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ambayo ni mashuhuri sana, vijana wengi bila shaka hadithi hiyo wanaifahamu, na kina mama pia tumeshazoea kuisikia hadithi hiyo. Bila shaka ni hadithi ambayo ni mashuhuri sana kwa wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosimulia Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia vijana, ya ma'shara shababa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Na hadithi hiyo imo kwenye sahih, ni hadithi ambayo ni sahih. Ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, enyi kundi la vijana. Unaposikia ma'shara ni taifa, ni kikundi. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu ambaye atakuwa na uwezo wa kipesa, wa kifedha, wa kimali na uwezo vile vile pia wa kimwili, wa kinguvu, falyatazawwaj, basi na aoe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sababu ya kuwaamrisha vile, akisema fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, manake pale unapooa bila shaka aghaddu lilbasar, itapelekea mwanaume kuinamisha macho yake. Wa ahsanu lilfarj, vile vile pia itapelekea mtu kuhifadhi utupu wake. Wa man lam yastati', na yule ambaye hatopata uwezo wa kuoa, ima hana nguvu za kifedha, basi bila shaka fa alayhi bisawm, ni juu yake kufunga. Manake atakapofunga fa innahu lahu wija, bila shaka itakuwa ni sababu ya kukata zile nguvu zake za kimwili, matamanio yake. Na bila shaka ukitizama kwenye hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baadhi ya mambo ambaye baadhi ya fawaid zinazopatikaniwa pale mtu ambapo anapokuwa ni mwenye kuoa. Kasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, ukioa bila shaka utainamisha macho yako na vile vile pia utahifadhi utupu wako. Na miongoni mwa faida za kuoa vile vile pia utakuwa ni mwenye kukithirisha watoto, ni mwenye kuzaa, utapata watoto wengi. Lakini kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ajawaambia hao masahaba wa aktharu lilwalad, ya kwamba ukioa ni sababu ya wewe kukithirisha watoto. Ni kwa nini hajawatajia sababu hiyo, hali ya kuwa mtu akioa bila shaka pia ni sababu ya watoto kukithiri? Ni kwa nini? Manake hao wanaoambiwa habari hizo ni vijana, na vijana mara nyingi shahwa zinakuwa ndio ziko nyingi. Kwa masala mazima wanapokuwa wanaenda kuoa, wanaenda kuoa kwa ajili ya kukidhi zile shahwa zao. Mara nyingi vijana ndivyo wanavyokuwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mapito ya vijana akiwaambia oweni, manake ukioa itakuwa ni sababu ya wewe kuinamisha macho yako, na vile vile pia itakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhi utupu wako. Na ndio maana utakuta wengi katika vijana pale ambapo wanapooa wanaambizana baina yao kwa wao, bwana usizae mwanzo, chukua miaka miwili mitatu minne Usizae kwanza, kuleni maisha kwanza, kuzani baadaye. Ndivyo vijana wanavyoambizana. Kwa sababu gani? Maanake wenyewe kwanza ni zile shahwa kwanza zimejaa. Kwa hiyo wanaambizana, bwana usizae bwana, kuzani baadaye, baada ya miaka 5 huko, baada ya miaka 6. Bali utakuta hao vijana walioana, yani huyo kijana wa kiume na kijana wa kike walioana wenyewe baina yao kwa wao wanaambizana, bwana mwaka huu na mwaka kesho hatutaki kuzaa. Kwanza ni kula maisha tu, ishu ya kuzaa ni baada ya miaka 5, 6, 7 ijayo huko. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa anazungumza na vijana akawaambia oeni, manake mkioa itakuwa ni sababu ya nyie kuinamisha macho yenu, pili itakuwa ni sababu ya nyie kuhifadhi utupu wenu. Ndio maana kwenye hadithi hiyo hajawapa ile faida wa aktharu lilwalad, hajawaambia kwamba mkioa mtakithirisha watoto, pamoja kwamba ni jambo ambalo linatakiwa kisheria, lakini hajawaambia vile, manake alikuwa anazungumza na vijana. Lakini swala zima, ikhwani fillah, swala zima la kukithirisha watoto ni jambo ambalo kisheria linatakiwa. Manake ipo hadithi ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Tazawwaju alwaduda alwalud, oweni wanawake ambao ni wanawake wenye kujua kudhihirisha mapenzi kwa waume zao, wanawake wenye mapenzi na waume zao. Ndivyo wanavyohusiwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazawwaju alwaduda alwaluda min alwaduda min alwud, na wud unaposikia ni mapenzi, mahaba. Kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake ambao ni alwaduda, wale wenye kujua kujipendekeza na kudhihirisha mapenzi kwa waume zao. Tena akasema alwaluda, wenye kukithirisha kuzaa, mahalu shahid. Na bila shaka mwanamke akikupenda atakuzalia, mashaallah, lakini kama hakupendi atakudanganya ya kwamba anakupenda, lakini ni kwa ajili tu ya kuendelea kula pesa zako, lakini kukuzalia hana habari. Hii ni kuonyesha ya kwamba mwanamke ambaye ana uwezo wa kukuzalia lakini hataki kukuzalia, hii ni kuonyesha kwamba mwanamke yule hana mapenzi na wewe ya dhati, bali yuko na wewe kimaslahi tu kwa ajili ya kujenga maisha yake mengine, lakini si kwa mapenzi ile ya dhati ya mume na mke jinsi inavyotakiwa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alwaduda alwalud, mwanamke mzuri ni alwadud, mwenye mapenzi, alwalud, mwenye kuzaa. Sasa wewe mwanaume endelea kudanganywa tu na mkeo ya kwamba anakupenda alafu akuzalii, na nyie muendelee kuwadanganya ume zenu ya kwamba mnawapenda lakini hamtaki kuwazalia. Kama kuna sababu ya kisheria hiyo haipingiki, kuna labda tatizo, udhuru ya kisheria hiyo hakuna mtu anapinga, lakini kawaida tu mwanamke hana dharura yoyote ya kutokuzaa, lakini hataki, shaka ni makosa, bila shaka sio malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa miongoni mwayo ni ummatu Muhammad ukithiri, ummatu Muhammad ujae. Na ndio maana sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya ni sahaba moja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi kuna mwanamke fulani nimempata na yule mwanamke ni mwanamke ambaye hazai. Je, unaniambiaje ni muoe mwanamke yule? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazawwajul wadud alwalud, oweni wanawake wenye kujua kudhihirisha mapenzi kwa waume zao. Kwanza alwaluda, wenye kuzaa kwa wingi. Kisha akatoa sababu ni kwa nini amemwambia sahaba yule aoe mwanamke mwenye kujua kudhihirisha mapenzi, pili mwenye kuzaa. Akasema sababu fa anbiya yawm alqiyama, ya kwamba siku ya kiyama ataenda kujigamba kwa wingi wa umma wake ukilinganisha na nyumati zilizotangulia. Kwenye hadithi ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul jannati 120 saf, watu wa peponi ni safu 120, na kati ya hizo safu 120 za watu wa peponi Ummatu Muhammad itakuwa ni theluthi mbili. Theluthi mbili ina maana safu 80 zote ni za ummatu Muhammad kwenye safu 120 ya watu wa peponi. Na maana safu 80 ni ummatu Muhammad. Sasa ummatu Muhammad tunapaswa tuwe wengi. Sasa utaendaje kukithirisha ummatu Muhammad kama wewe mwanamke hutaki kuzaa? Hali ya kuwa malengo, miongoni mwa malengo ya ndoa ni vile vile nini? Kuzaa ummatu Muhammad. Kwa hii ni kuonyesha kwamba mtu wewe mwanaume kama hautaki kuzaa hali ya kuwa hauna sababu, bila shaka unakuwa umeenda kinyume na malengo ya ndoa. Na wewe mwanamke kama hautaki kuzaa, hautaki kukithirisha ummatu Muhammad, bila shaka unaenda kinyume na malengo ya masala mazima ya ndoa, na bila shaka unakuwa umeenda kinyume na sunna na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-majid, utakuta baadhi yetu tunakuwa ni wenye kudanganyika na fikra za kimagharibi, fikra za kutokithirisha watoto. Manake tayari umeshajijengea ya kwamba ukikithirisha watoto utawalisha nini. Umesahau ya kwamba riziki yako inatoka kwa Allah. Umesahau ya kwamba hao viumbe wanaokuja, kila mmoja anapokuja riziki yake kisha andikiwa na Allah. Allah yasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yeyote ardhini isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini wewe unahofia kukithirisha watoto kisa tu eti unahofia maisha? Utakuta baadhi yetu wengine wanahofia kukithirisha watoto. Unakuta mtu mashallah ana uwezo, mwanaume mashallah yuko vizuri, mwanamke yuko vizuri, wote mashallah Allah kawajalia nguvu, wana uwezo wa kuzaa mashallah watoto wengi, lakini unakuta watu wawili wale wanatosheka tu na watoto wawili pekee, watoto wawili pekee, kama ambavyo wao ni wawili. Tena akibahatika labda kupata wa kiume na wa kike, pale pale anasema bas, mwanake bwana, unajua siku hizi bwana kusomesha bwana ni gharama. Manake mwanao unamsomesha shule ambaye kwa mwaka ada yake ni milioni 2.5. Wewe mwenyewe umejilazimisha kumpeleka mwanao shule ile yenye gharama zile. Sasa ukitizama kama shule anayesoma mwanangu ada yake kwa mwaka ni milioni 2.5, watoto wakiwa wawili, na maana mwaka hiyo ni shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa pale shetani anakuja kukuvaa sasa, kukuchezea. Sasa wewe ukizaa watoto 7, hivyo watoto 7 hiyo kwa mwaka itakuwa shilingi ngapi? Umeona eh? Shetani sasa pale anaanza kukutia wasiwasi sasa. Maanake wewe umeshajijengea mazingira, lazima umpeleke mwanao shule ya bei ghali kwa ajili ya kujifakhiri tu, hali ya kuwa wewe mwenyewe hujasoma shule ile, wewe mwenyewe ulisoma tu za kawaida, na siku ya siku Allah amekufungulia, lakini unalazimisha mwanangu lazima asome sijui ile shule ya wapi international sijui gani gani hiyo ambaye ni bei ghali sana. Sasa mtu wa design ile unadhani atazaa watoto 10 mashekhe? Kina mama huko unadhani mtu wa design ile atazaa watoto 10? Watoto 8? Pale ndo wale wanaokuja kutosheka na watoto wawili tu au mtoto mmoja basi. Hasa kinachotokea sasa, wale watoto wawili ulionao ndio umeshazaa watoto wawili wale, kisha hao watoto wawili pia wamepishana miaka 10. Wa kwanza kaka ule ana miaka 10, alafu ule mdogo ana miaka 2, alafu ndio ishafungwa kizazi, alafu wenyewe ndio wamepishana hivi. Hao wa kwanza ana miaka 15, alafu wa pili ana miaka 3, ndio yuko chekechea, wa kwanza anamalizia sekondari. Wamepishana hivyo yani, utasema labda mtu na mtoto wake, kumbe ni mtu na mdogo wake. Siku ya siku sasa mtoto huyo akishamaliza sekondari, maskini labda Allah akamchukua, umebakiwa na moja sasa. Kumbuka walipishana miaka karibia 15, alafu wa kwanza amaliza tu Allah akamchukua, umebakiwa na huyo mmoja. Amepooza yuko nyumbani tena hawezi kutembea. Alafu ndio mlishafunga kizazi, biashara imeishia hapo. Mmoja kishachukuliwa, mmoja yuko kitandani amelala.
Matokeo yake sasa mnaanza kujutia, ni kwa nini tukafunga kizazi, ni kwa nini, ni kwa nini, kwa nini? Mnaanza kutamani sasa. Sasa unatamani muda ambao sasa umeshapita. Mbaya zaidi sasa, ambao ndio kali yake, yani kali zaidi, unakuta wengi katika hao ambao wanaodai ya kwamba wanahofia maisha, kwa hivyo hawataki kuzaa sana, unakuta kasri yake nzuri ambaye mashallah ina eneo kubwa, nyumba labda yenye ghorofa moja au ghorofa mbili, lakini mama na baba na watoto wawili tu, alafu lile jengo lote la kwao wanne tu na watano mfanyikazi. Kwa nini wameamua kutosheka na watoto wawili? Maanake bwana, maisha siku hizi ni magumu, shule zenyewe tunawasomesha watoto wetu ni bei ghali, kwa hiyo tosheke na hawa wawili ili tuweze kuwasomesha. Sasa kinachotokea sasa, wale ndugu jamaa na marafiki wa pembeni huko vijijini sasa wanakusukumia watoto wao, sasa mnakuja kuishi nao. Sasa unashangaa wewe mwenyewe una watoto wawili, lakini hapo kuna mtoto wa baba mjomba wako, upande wa huku tena kuna mtoto wa mama mdogo wako, kule nao kuna ule mtoto wa shangazi, alafu naye tena ni ule mtoto wa babu yako, ule upande wa mama mzaa babu, huyu ndio mtoto wao. Yaani wamejikusanya hapo hivyo watu wengi tofauti. Ukiuliza ehe, huyu nani? Huyu bwana ule babu yangu ule mzaa bibi ule, sasa ule mtoto wake ule aliolekaga kule Dodoma, mjukuu wake sasa ndio huyu sasa. Umeona? Alafu upande wa pili tena, ehe, huyu naye nani? Huyu naye sasa huyo, unaona ule baba yangu mkubwa sasa, shemeji yake sasa, mtoto wake mdogo ule kitinda mimba wao sasa ndio huyu nimeletea hapa sasa. Ya unajikuta una watoto karibia tano, wengine hasa watoto wa jamaa zako wa pembeni unaishi nao pale. Alafu wale watoto sasa unawasomesha tena na unawalisha. Lakini kumbuka hapo wewe ulichelea kuzaa, kisa tunahofia nini? Unahofia maisha. Lakini hawa unawasomesha, unawalisha, unaendelea nao kama kawaida na maisha yanaenda. Sasa nini kilichokufanya uogope kuzaa wewe? Mbona sasa ndio yale yale? Sasa ndio ule ule mfano wa kenge. Kenge mvua zinapoanza kunyesha anakimbia anaenda kuingia mtoni. Anakimbia mvua, alafu anaenda kuingia wapi? Mtoni. Sasa amekopa nini sasa? Hasa wewe ulikopa nini wewe? Maanake ulichelea kuzaa, manake maisha magumu, watoto wenyewe. Lakini hapa sasa hivi mashallah unawalea watoto wenzako mashallah, na ni thawabu kweli. Unawalisha watoto wenzako mashallah, ni thawabu. Unawafundisha watoto wenzako, unawasomesha, ni thawabu. Hasa ungewazaa kwako pia si angekuwa yale yale. Lakini mathalan niulize swali. Leo kama pale nyumbani kwako kungekuwa labda mna watoto labda 10 au 8, alafu wewe mwenyewe uko wewe na mme wako na mfanyikazi, watu karibia labda familia watu 13 mathalan. Hivi unadhani hawa watu wa pembeni pembeni wangekuwa na tamaa ya kuja pale kwenu? Hali ya kuwa wenyewe wenyewe ni nyomi ya watu, wengi wa watu. Wangesema sasa kwa nini tuende pale kuatilia jamu, wenyewe ni wengi. Lakini kwa kuwa sasa mlikwepa, hasa matokeo yake Allah amewapa mbadala. Kwa hiyo kile mlichokikwepa siku ya siku umekuja kukutana nacho pasina nyie kujua, kuelewa. Sasa ndio yale yale ya kenge. Unakwepa mvua, unaenda kuingia mtoni. Waarabu wanasema farra min almatari fawaqa'a tahta almizab. Umeona? Ameikimbia mvua, mtu mvua inaanza kunyesha, anaikimbia, anaikwepa mvua, alafu anaenda anasimama, anaketi chini ya ile gata ile. Maji yote ya kwenye bati yote anakuja anamdondokea pale, alafu ameikimbia mvua. Sasa nini ulichokikwepa sasa? Farra min almatar fawaqa'a tahta almizab. Kwa lazima tuangalie kabla hujafanya maamuzi ya kushawishiwa, maamuzi yenye fikra za kishaitani, lazima uangalie mbele kukoje. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe ni wenye kukithirisha watoto, na ndio maana akasema tazawwajul waduda alwalud fa inni mubahim bikumul umam yawm alqiyama. Na kwenye hadithi ambayo ni sahih, hadithi inayofanana na hadithi ya Ibn Mas'ud tuliyotanguliza, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi iliyoko kwenye Sunan Ibn Majah, na Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema an-nikahu min sunnati. Aisha anasimulia maneno haya ya kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema an-nikahu min sunnati, ya kwamba nikah ni katika sunna yangu mimi.
Nikah, kuoa, yani kuoa ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika mafundisho, ni tariqa, ni manhaj ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu min sunnati. Kisha Mtume akasema, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni, yule ambaye hatofanyia kazi sunna yangu, basi bila shaka mtu yule si katika wafuasi wangu mimi. Yule ambaye hatotaka kufanyia kazi manhaj na sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yule bila shaka hatokuwa katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatokuwa kwenye manhaj ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hawataki kutekeleza hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sunna ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na duniani sote tunakubaliana ya kwamba binadamu bora kuliko wote ni kina nani? Ni mitume wa Allah. Mitume wa Allah ndio bora katika binadamu, na hao viumbe ambao ni bora walikuwa ni wenye kutekeleza hii sunna ya kuoa. Sasa leo hii wewe unakuja unadai ya kwamba unachukia swala zima la zawaji. Hasa Mtume anasema man lam ya'mal bisunnati falaysa minni, yule ambaye hatofanyia kazi sunna yangu si katika wafuasi wangu mimi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusisitiza akisema, watazawwaju, oweni oweni oweni, fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, hakika mimi siku ya kiyama nitaenda kujifakhiri kwa wingi wa umma wangu hiyo siku ya kiyama. Yani namna ambavyo ummatu Muhammad watakavyoenda kuwa wengi, itakuwa ni mafkhara, itakuwa ni majivuno, itakuwa ni majigambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuhimiza akisema, waman kana dha tawlin falyankih, na yule ambaye ana uwezo, man kana dha tawlin, yule mwenye uwezo, uwezo wa kifedha, uwezo wa nguvu za kimwili, falyankih, basi na aoe. Waman lam yastati', na yule ambaye hana uwezo, ambaye hawezi, na baadhi ya riwaya waman lam yajid, na yule ambaye hatopata uwezo wa kuoa, fa alayhi bisawm, basi na ashikamane na swala zima la kufunga. Fa inna as-sawma lahu wija, hakika mtu yule kufunga bila shaka itakuwa ni kitu chenye kukata matamanio yake na shahwa zake. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam Ibn Majah kwenye sunani yake, na ni hadithi ambaye ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye Sahih Sunan Ibn Majah. Ikhwata al-Amajid, an-nikahu min sunnati al-anbiya, kuoa ni katika sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kuoa kama tulivyoona ni sababu ya kuinamisha macho, ni sababu ya kuhifadhi utupu, ni sababu ya kukithirisha ummatu Muhammad. Na ndio maana kwenye ndoa inatakiwa pale mnapoishi kwenye ndoa, bila shaka muishi kama alivyohusia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an sura enyi wanaume, bila shaka chini yenu mna wanawake, wanawake wale ishini nao kwa wema. Huu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanaume, na usia huu unawagusa vile vile nyie wanawake, kama ambavyo wanaume wametakiwa kuishi na nyie kwa wema, vile vile pia wanawake nyie mnapaswa muishi na waume zenu kwa wema. Leo hii kuna baadhi ya kasumba ya baadhi ya watu wanasema ya kwamba mwanamke hatakiwi, hapaswi kumhudumia mume wake kwa chochote kile, bali mume wake amwachie matumizi, lakini atafute mtu wa kumpikia, mtu wa kumfulia, mtu wa kumlindia nyumba, mtu wa kumwoshea vyombo, mtu wa kumwangalizia watoto wake.
Bali mpaka wengine wamepitiliza wakasema hadi mwanaume yule atafute mwanamke mwingine wa kumnyonyeshea mtoto. Sasa yote haya unataka yafanywe na mwingine asiyekuwa wewe ambaye ndio mke wa mtu yule. Hasa hivi, je, pale mtakuwa mmeishi kwa wema kweli? Kuna wema pale? Yaani wewe umekataa kumhudumia mume wako mwanzo mwisho, hali ya kuwa sheria imetutaka sisi tuishi baina yetu kwa sisi kwa wema. Hasa kuna wema gani pale? Kama mimi nimekuachia matumizi, lakini kufua bado namtafuta wa kunifulia, wa kunioshea vyombo, wa kunidekia nyumba, wa kuninyonyeshea mtoto, wa mlinzi wa kutiza, wa kujali nyumba yangu. Sasa wewe pale una maana gani yani? Pale hamna maisha ya wema pale. Na maana ili maisha ya kuishi kwa wema kwa pamoja yawepo, kila moja awe ni mwenye kumjali mwenzake. Kama ambavyo mwanaume anatoka nje kwenda kutafuta, anakuletea matumizi, wewe naye mashallah mle ndani ya nyumba jitahidi kuangalia mume wako anataka nini, kumfulia, kumwosha vyombo, kumwangalizia watoto, kumnyonyeshea watoto wake, yani mambo mbalimbali yanayojiri mle ndani nyumbani, vile vile pia unapaswa uwe ni mwenye kuyatizama na kuiangalia vizuri. Na hapo ndipo kuishi kwa wema kutakuwa ni kwenye kuthibitika, na ndicho kinachotakiwa. Maanake Allah amesema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na hao wanawake kwa wema. Ikhwata al-majid, hadithi ambayo ni sahih na tulitanguliza tangia hapo mwanzo. Hadithi Mtume swalla salam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu enyi wanaume ni yule ambaye anapokuwa kwa mke wake, kwa mkewe au kwa wakeze, ni mbora kwa wale wanawake. Kwa hiyo lau ukakuta mwanaume anapokuwa na wanaume wenzake anaamiliana nao muamala mzuri, lakini anaporudi nyumbani kwake yeye muamala baina yake na baina ya mkewe ni muamala mgumu, ni muamala wa shida. Mwanamke anapata matatizo, anapata tabu, alafu mwanaume huyo anapotoka nje anajifanya kuwa ni mzuri mbele ya wanaume wenzake. Huo ni uongo. Ili mwanaume yule awe ni mbora kwa wanaume wenzake, ni sharti awe mbora nyumbani kwake na mkewe au na wakeze. Na ndio maana wanavyuoni wetu wanatuambia, lau kama wewe mwanaume unajua kwamba kuna rafiki yako fulani, yeye huyo mwanaume ambaye rafiki yako muamala baina yake na mkewe ni muamala mbovu, bila shaka mtu yule haupaswi kumfanya kuwa rafiki. Manake si rafiki yako, ni uongo. Angekuwa ni rafiki yako kweli, angekuwa na muamala mzuri na wake zake na wakeze, au angekuwa na muamala mzuri na mkewe nyumbani. Kwa kuwa amekosa muamala mzuri na mkewe, bila shaka kwako wewe anakudanganya, ni chui alovaa ngozi ya kondoo. Kwa ili mwanaume awe mzuri, mtizame nyumbani kwake. Je, anamjali mkewe? Au ni katika wale ambao wametelekeza wake zao? Anapotoka nyumbani haachi matumizi hata kidogo, lakini anapoingia mjini yeye ana kazi ya kuingia mahoteli makubwa makubwa, kula vizito vizito, vinono vinono, hali ya kuwa mkewe nyumbani ameachwa hana chakula, hali ya kuwa huku mtoto yuko pamoja na mke yuko pamoja na watoto. Wallahu almusta'an. Ipo hadithi ambayo ni sahih iliyoko kwenye Sunan Abi Daud na Sunan Nasai na Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal, hadithi ya sahaba mtukufu anaitwa Muawiya ibn Haida al-Qushairi. Huyo sahaba Muawiya ibn Haida al-Qushairi anasema ya kwamba nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma haqu zawjati ahaduna alayhi, ya Rasulullah, ni haki zipi ambazo sisi wanaume tunapaswa kuwatekelezea wake zetu? Hebu ya Rasulullah tupe, ni mambo yapi ambayo twalazimika sisi wanaume kuwafanyia wake zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza yule sahaba ambaye ni Muawiya ibn Haida al-Qushairi, akamwambia, akamtajia mambo mengi. Miongoni mwa mambo alomtajia, an tut'imaha idha ta'imta, miongoni mwa haki ambazo wewe mwanaume unapaswa kumtekelezea mkeo, at'imha idha ta'imt, mlishe mkeo pale unapokuwa umekula. Yaani ukila hakikisha pia mkeo amekula. Lakini wanaume wengi leo hii Wanatoka nyumbani hawaachi matumizi. Wenyewe wanaenda vijiweni huko mjini, wanaenda kula vizito vizito, vinono vinono. Wanawake wameachwa nyumbani na watoto pasina chakula. Na haya yamekithiri sana. Au mwanamke ameachiwa labda pesa kidogo nyumbani kwake, lakini mwanaume huyo anaenda kutumia pesa mjini kule, kuingia hotelini kula mara mbili ya kile alichokiacha nyumbani, hali ya kuwa nyumbani amemwacha mkewe na watoto wawili watatu, kisha labda akamwachia 5,000, alafu yeye ameenda mjini, ameenda kutumia 12,000 ya chakula cha mchana tu, na nyumbani ameacha 5,000. Bila shaka ni dhulma. At'imaha idha ta'imt, hakikisha umemlisha mkeo pale ambapo unapokuwa unakula wewe, hakikisha pia mkeo amekula. Vile vile pia akamwambia wataksuha idha iktasait, na vile vile pia miongoni mwa haki zenu wanaume ambazo mwapaswa muwatekelezee wale wanawake, antaksuha idha iktasaita, mvishe mkeo pale unapovaa. Si wewe mwanaume una kazi ya kuvaa vizuri vizuri, kanzu nzuri, kofia nzuri, viatu vizuri, vilemba vizuri, vitu vizuri vizuri, lakini mkeo tangia umemuoa miaka 7 iliyotangulia iliyopita hadi wa leo haujawahi kumnunulia shungi jipya. Ni lile shungi la harusini tangia kipindi kile, lakini tangia siku hiyo hadi leo wewe kila Idi unanunua kanzu mpya, unanunua viatu vipya, lakini mkeo hana viatu, hana shungi, hana madera, hana nini, lakini wewe kila mwaka lazima ununue nguo mara mbili, mara tatu, mara nne. Hii ni dhulma. Lazima umvishe mkeo pale unapovaa. Mtume SAW sallam akaendelea kumwambia sahaba yule ambaye ni Muawiya ibn Haida, wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil firash. La tadrib alwajh, ikitokea labda mmepishana, mwanamke yule amekuletea jeuri mathalan, ikakupelekea wewe kuamua kumwadhibu, wakati wa kumwadhibu usije ukamwadhibu usoni mwake. La tadrib alwajh, usimpige mwanamke usoni. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kama watu watakuwa ni wenye kuwatandika wake zao, maana sheria ipo inaruhusiwa, lakini Mtume ametoa maelekezo, fadribuhunna darba ghairi mubarrih, muwachape kichapo ambacho si chenye kuumiza. Yaani unaungusa kidogo, yani ajue ya kwamba amekosea, anatakiwa ajirekebishe, lakini sio unamtoa mtoto wa watu mangeu, unampiga mtoto wa watu mpaka siku ya siku maskini anatembea kiuno hasa kimepinda, alafu bado unataka akupikie, aliyakuwa umeshampindisha kiuno au umeshamtoa likovu fulani huko, umemzabua kofi mpaka yani wapi sijui mgongoni huko li alama limebakia. La, pale haupigani na adui, yani mguse kwa mbali mno. Maanake Mtume anasema idribuhunna darba ghair mubarrih, mwachape kichapo ambacho si chenye kuumiza. Na ndio maana salafu saleh wema waliotangulia walikuwa wanaelekeza, wanasema inatakiwa mwanamke atandikwe kwa mswaki, umpige kwa mswaki. Ule mswaki wako wa mti ule toothbrush, au unachukua hivi, usikii wewe, utarudia kupitia mswaki. Tuko moja eh? Lakini wanauliza hivi, wakwetu hawa leo ni wakupigwa na mswaki? Wakisikia ni ishi ya kupigwa na mswaki, si ndio watakuwa jeuri vizuri? Umeona? Ati kupigwa na mswaki, au labda mathala umeenda kuoa sehemu za Musoma huko Wakuria, tunaenda kupiga na mswaki. Umeona? Sasa kinachotakiwa yani ni umguse, yani ahisi maumivu, lakini usimwachie alama, usimvunje, usimharibu. Yani kidogo tu hisi ya kwamba kweli hapa nimekosea mpaka nimepigwa, lakini sio kila siku tuma ngumi na mateke poa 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 poa. La, ile haifai, ile haifai. Ni makosa makubwa sana kumtandika mwanamke kila wakati, ni jambo ambalo halifai. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba kuwatandika wake zao. Hadithi imo kwenye sahihi. Baada ya wanawake kujua kwamba masahaba wamenyimwa kuwatandika wake zao, wanawake wakawa jeuri. Sasa siku ya siku masahaba wakaenda kumshtakia Mtume, ya Rasulullah, inna nisaa dhairna, Ya kwamba wanawake sasa washakuwa jeuri, vichwa ngumu, manake umesema tusiwatandike. Mtume akamwambia haya basi wachapeni kidogo. Unaambiwa siku hiyo kichapo kilitembea mji wa Madina, wanawake walitembezewa kibano. Wanawake, yani wanawake wote wakakimbilia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejazana hivi, wanakuja kushtaki, ya Rasulullah, mume wangu amenipiga, ya Rasulullah. Yani wanawake wamejazana hivi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejazana wengi. La, Mtume akaona mbona tuna shida hii, ikabidi awatangazie masahaba, hakika leo hii wamekuja nyumbani kwangu wanawake wengi wanashtakia waume zao kuwatandika. Hakika hao wanaume waliowatandika wake zao laisu min khiyari rijal, si katika wanaume wazuri. Hii ni kuonyesha kwamba usipende sana kumtandika mwanamke, manake ukimtandika mwanamke si katika uzuri, si jambo zuri. Ikitokea pale mara moja moja hamna shida, manake Allah mwenyewe amesema ndani ya Qur'an, walati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnahofia kwamba jeuri yao sasa inazidi kukita kukoa, wanazidi kuwa jeuri, Allah anasema fa'idhuhunna, wapeni mawaidha kwanza, wapeni mawaidha, wakumbusheni qala Allah qala Rasul, mwahofishe kupitia Allah na mtume wake. Fa'idhuhunna. Pili, wahjuruhunna fil madaji, kisha muahame kwenye malazi. Ina maana sio unahama nyumba, unalala pale pale nyumbani, lakini kama ulikuwa unalala chini, yeye analala juu, au yeye analala juu, unalala chini. Uhjuruhunna fil madaji. Akasema wadribuhunna, Allah akasema wadribuhunna, na muwatandike. Lakini kuchapwa huko ndio kule ambako Mtume ameelekeza akisema mwachape kichapo ambacho si chenye kuumiza. Na Allah akasema fa in ata'nakum, lau kama wanawake wale watakuwa ni wenye kuwatii baada ya kwamba ameshachukua hatua zote zile, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie wanawake wale sababu ya kuendelea kuwadhulumu, kuendelea kuwatelekeza, kuendelea kuwatesa, kuendelea kuwachapa. La, fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena sababu nyingine ambaye itapelekea muwe ni wenye kuwaacha. Kwa ndani bila shaka hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kama mwanamke kuchapwa ni achapwe, lakini kichapo ambacho ni cha kawaida, sio kichapo cha nguvu chenye kuumiza. Hadha wallahu ta'ala a'la wa alam. Vile vile pia katika masala mazima ya kuishi na mwanamke tuwe makini sana wanaume, na vile vile pia wanawake tuwe makini sana. Ndoa inatakiwa, ndoa yetu iwe ni ndoa ambaye yenye amani, manake ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka watu waishi. Hadithi tukimalizia na hadithi za mwisho mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sahih, anasema la yafruku mu'minun mu'mina, la yafruku mu'minun mu'mina, yani muumini wa kiume asimchukie mu'min wa kike. Ina maana mume asimchukie mkewe na mwanamke asimchukie mumewe, kwa baadhi ya mambo ambayo labda yatakuwa ni yenye kujitokeza baina yao. Manake kwenye maisha ya ndoa, ikhwani fillah, ni maisha yenye changamoto nyingi mno, ni maisha yenye changamoto nyingi mno. Kuna panda shuka nyingi, kuna panda shuka nyingi kwenye maisha ya ndoa. Wazee wetu wanatuambia maisha ya ndoa ni kama vile barabara. Ipo sehemu ambayo barabara ya vumbi, ipo sehemu ambayo ni barabara ya lami, na kwenye lami pia kuna sehemu ambazo zenye mabamsi, na kuna sehemu ambazo zenye miteremko, zingine zenye milima, zingine zenye kona kona, zingine mvua zimenyesha kunakuwa kupitiki mpaka kwa shida, si ndio hivyo? Yani ndivyo maisha ya ndoa yalivyo. Kwa hivyo wewe unapooa au wewe mwanamke unapooleka, usitaraji ya kwamba utaenda kukuta yani kote kumenyooka tu, yani barabara tambarare tu imenyooka, barabara ya lami. La, lazima changamoto ziko nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa kitakachotudumisha ndani ya ndoa ni kuvumiliana na kuamiliana vizuri. Kuvumiliana na kuamiliana vizuri. Na ndio maana Mtume swalla salam akaelekeza wanaume wasiwachukie wake zao kwa baadhi ya mambo ambayo labda yatakuwa ni yenye kutokeza, na wanawake vile vile pia wasiwachukie waume zao kwa baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni yenye kujitokeza. Manake lao kama kuna jambo fulani litakuwa limekukera kwa mkeo au kwa mume wako, basi tambua ya kwamba yapo mengi mazuri unayakuta kwa mkeo au unayakuta kwa nani? Kwa mume wako.
Kwa hiyo sija kwa kupelekea labda jambo fulani tu limekukera, siku ya siku imetokea umemchukia mwanaume mazima, hali ya kuwa umeshaishi naye kwa muda mrefu, umemzalia watoto watatu, wanne, watano, siku ya siku ameukera, nataka kwenda nyumbani, sitaki tena, nimeshachoka kwanza kuishi. Yaani unasahau ile fadhila ya muda mrefu kwa tatizo la siku moja. La, Allah anasema la tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila nyingi baina yenu. Mengi mazuri yaliyowahi kujiri na kutokea baina yenu msije mkasahau kwa ajili ya shida na tatizo la siku moja au siku mbili. Muawiya ibn Haida anaambiwa na Mtume SAW sallam, la tadhribil wajha wala tuqabbih, wala usije ukamsema vibaya ya kwamba mcheki umbo lake lilivyo, cheki sura yake, sijui sura ikoje, sura mbaya kufa utaki. La, si ukampa maneno mabaya mkeo, ni makosa makubwa sana. Manake sura alionayo ni Allah ndiye alompa, na Allah anasema fi ayi suratin mashaa rakabak, katika sura yoyote ile aliyoitaka Allah ndiye amekupa wewe mwanadamu. Kwa hiyo usije ukamkosoa mtu kunako sura yake, kunako umbo lake, kunako picha yake. La, manake ule ni utaratibu wa Allah. Kwa hiyo inapotokea labda mmezozana baina yako na mkeo, usije ukamsema vibaya kupitia mwili wake. Kwanza najuta kwa nini nilikuoa. Mtu mwenyewe ukienda kaa vile unarudi. La, umeona mathalan, yani si ni vitu vipo mashekhi hivyo, ni vitu vipo kina mama huko, ni vitu vipo havipo, ni vitu vipo. Yani watu wana maneno machafu, maneno ya dharau. Hasa hapo mwanzo kama alikuona ukienda kaa unarudi, kwa nini akakuchukua? Alikuwa unaonaje siku hiyo vizuri, alafu leo anakuona unaenda kaa vile unarudi. Ni hatari sana. Ni maneno mabaya ambayo kisheria hayafai, na maneno ya design ile ndio maneno ambayo yanakuwa ni yenye kusababisha ndoa kutokudumu. Maanake hakuna mtu ambaye anakubali kudharauliwa. Yaani ukitaka kuharibu maisha yako ya ndoa kubwa sana. Kwa la tuqabbih wala tahjur illa fil firash, na tumeshatanguliza kufasiri hadithi hiyo. Kwa ikhwani fillah, tutambue kwamba azawaju sunnatul anbiya, kuoa ni sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutambue Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuishi na wake zetu vizuri kwa wema kama tulivyohusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho wa uhai wake akiwa yumo kwenye maradhul maut, anahusia, anasema istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mwisho mwisho wa uhai wake, ya kwamba enyi wanaume, istausu bin nisa'i khaira, usianeni baina yenu kwa nyie kunako kuwatendea wanawake uzuri na wema. Pale mnapokutana wanaume baina yenu kwa nyie, muhusiane kuamiliana vizuri na wake zenu, sio mnahusiana kubomoa, mnahusiana kuharibu, la, muhusiane kuwafanyia wanawake wema. Ndio maana istausu bin nisa'i khaira. Na maana mwanaume wewe ukikutana na mwanaume yule, muhusiane baina yenu kwa nyie kunako kuwafanyia uzuri wanawake. Ndicho kinachotakiwa. Tuishi na wake zetu vizuri kama inavyotakiwa, tuamiliane nao vizuri, tuwajali. Na wanavyuoni wetu wanatuambia namna unavyoishi na mkeo ndivyo ambavyo binti yako atakuja kuishi na mume wake. Kama tadinu tudan. Kwa namna unavyoishi na mkeo ndivyo ambavyo binti kesho na kesho kutwa anakuja kuishi na mume. Kama ulikuwa ukimjali mkeo, siku ya siku pia yule binti yako atakapoolewa na mume wake, mume naye atakuwa anamjali binti yako. Lakini kama ulimtelekeza binti wa watu, siku ya siku pia binti yako anakuja kutelekezwa. Yani kama ulivyofanya ndivyo unavyokuja kulipwa. Kamata dinu tudanu. Kwa hiyo tambua, unapoishi na mkeo, bila shaka unamtengenezea binti yako mazingira mazuri au mabaya ya siku ya siku kuja kuishi na mume wake. Kwa haya machache niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.